Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie funga zetu. Pamoja na haya, tuwaombee sana ndugu zetu wa Palestina. Leo sisi amani hii tunafunga kwa raha, tunafuturu salama. Ndugu zetu wanafuturu katika mabomu na ufakiri wa hali ya juu. Pamepigwa pale Gaza kwa muda wa miezi 4, mabomu bila kiasi na bila kusimama, na wanadamu wanaangalia na kufurahia. Sisi Waislamu pamoja na wale Waislamu wasiojitambua na wakaona kadhia ile ni kadhia ya Wapalestina, wafahamu ile ni kadhia islamia, kadhia dinia, ni jambo letu. Tunawaombea dua sana, kwa sababu dua ndani ya Ramadhani, liswaim inda fitrihi da'watu la turaddu. Kwa mfungaji wakati wa kufungua anayo maombi, anayo nafasi ya kuomba dua ambayo hairejeshwi. Tuwaombee sana ndugu zetu wa Palestina, watoke katika miba ile na matope ya wale Mayahudi Asuhuyoniyin, Mazayun. Allah awape nusra, Allah awape ushindi, Allah awape fathi, Allah awape nguvu ili waweze kurejea na waishi na familia zao na awarudishie nchi yao. Lakini pia kuna wanaharakati wetu wanaofanya kazi mbalimbali, wako wagonjwa, wako ambao wamefariki, lakini yuko mmoja ndugu yetu Bwana Amour bin Saif Al Habsi, mwanaharakati huyu wa kidunia, hana shekhe huyu, kina Kishki wote hawa wanapata nafasi kubwa kwenda Omani kupitia huyu ndugu. Lakini zaidi ya hapo, magrupu mengi ambayo kajumuisha mashehe faidika na mawaidha ni yeye, na mengi mengineyo. Ametoa mali zake kudhamini mashehe mbalimbali ndani ya dunia hii, pasina kuangalia huyu ni msuni, huyu ni muibadhi, huyu ni nani. Yeye ni muibadhi, lakini mashehe anokuwa nao ni mashehe wa kisuni daiman. Huyu ni mtu wa kuombewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mgonjwa huyu. Ramadhani alikuwa akitoa sadaka takriban nchi nzima hii ya Tanzania na baadhi ya nchi nyingine, lakini aqadahu almarad, maradhi yamemweka. Allahumma ya rabban nas mudhhibil ba's ishfuhu ya rabbal alamin anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqaman wala alama birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, kwa dua zenu hizi Allah atamnusuru huyu na wengineo ndugu zetu wanaoumwa katika maeneo mbalimbali, tunawajua na wale tusiowajua.